Aha.
Tukawa tunapiga piga kama hivyo, baadaye mzigo ule kila mtu kakata.
Mm. Mm. Aha.
Ushaona bwana eh?
Mm. Mm.
Yule ambaye aliyetunza sana kama mimi yangu, unakuta jamaa ananitolea macho.
Mm. Yeye kamaliza.
Kashamaliza. Sasa unafanyaje mwanangu?
Eh.
Mpo safarini tena mshaingia kinani, haina jinsi.
Mm.
Umeona bwana, unampa.
Unampa. Mm.
Mwisho wa siku mzigo ule ukakata, mwingine hajui kusevu. Umeona bwana?
Yeah.
Basi ikawa sasa sisi tunafanya mpango wa kutoka nje kwenda kwenye dampi kwenda kutafuta chochote kitu, lakini kupeana zamu na umakini kwamba kila inapofika muda fulani night anatoka huyu mmoja anaingia kule anaenda kuangalia.
Mm. Chakula. Mm. Mmoja. Amwende kuchukua mchana.
Huwezi ukatoka mchana kwa sababu mchana inakuwa kwenu nyinyi ni hofu, kwa afu kuonekana inakuwa wepesi sana.
Mm. Eh.
Umeona bwana?
Eh.
Kwa hiyo usiku yale yenyewe yanakuwa yako maeneo yao maalum, yamekaa yanakula pombe tu, anatazama picha za ngono.
Mm. Eh.
Umeona bwana jamaa yani hao ikishafika mida fulani hiyo tena usiku yanakuwa yanakula pombe tu katika eneo lao hiyo, mle mle wana kaunta yao, wana kila kitu mle, wana banka yao ya chakula, misosi, mapombe wanapika nini.
Hao wazungu kwenye hiyo meli. Eh. Mm. Mm.
Ushaona bwana, na wanavua samaki wakubwa wakubwa kwa ajili ya misosi.
Eh. Mm.
Kwa hiyo ikifika mida ya usiku yanakuwa yametulia sehemu, umeona bwana, yanakuwa yanakula pombe.
Eh. Mhm. Mm.
Ushaona bwana, masigareti nini, wengine wanavuta madawa, wakuwa wapo sawa sawa wale Wagiriki wale.
Eh. Eh. Ah, walikuwa ni Wagiriki.
Walikuwa Wagiriki, meli ya Kigiriki ile, umeona bwana na jina tuliipa wenyewe ni Makaveli, lakini wao wanakuwa na jina lao, ila sisi tulikuwa ni Makaveli.
Eh. Meli ya Kigiriki. Ehe. Ah, okay. Mm. Eh.
Ushaona bwana.
Mm.
Basi tukawa tunatoka kwa zamu, anatoka huyu anaingia huyu, anatoka huyu anaingia huyu.
Mm. Zamu yako kwa mara ya kwanza ilikuwaje?
Kwanza mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kutoka
Kwenda kufuata chakula.
kwenda kufata chakula.
Ilikuwaje? Hebu tuelezee hapo.
Hiyo ndugu yangu,
Mm.
nilitumia akili nyingi sana, kwa sababu nilijua kwamba nikishakamatwa mimi ina maana naponza wenzangu wote.
Mm. Mm. Yeah.
Umeona bwana.
Mm.
Kwa hiyo lazima uwe makini sana.
Mm.
Nilitoka na tuliambizana tu tunaangalia katika masuala ya nyayo hizi.
Mm.
Umeona, kwa sababu unaweza ukakanyaga kitu afu kile kitu kikatoa alama fulani ambayo ikawa tatizo.
Mm. Mhm. Mhm.
Pale kaenda kuenda mimi nikakuta samaki.
Mm. Samaki.
Nikakuta pande moja kubwa tu la samaki aina ya jodari, ambao pande lenyewe limeambatana na kichwa.
Aha. Eh. Ah. Yaani ni kama alikatwa katikati hivi.
Alikatwa katikati, kichwa kina nyama nyama, lakini sasa jodari ni mkubwa.
Kichwa kina nyama nyama fulani za huku. Eh.
Umeona bwana.
Mm.
Pia nikapata na vyakula vya kopo, ila sijajua vyakula gani, lakini kuna chakula moja niliona pale kacholwa mdudu, sijamjua mdudu gani, maana jamaa tena wapo tena uangalie aina, sijui kwamba chakula hichi sijui makande sijui ugali.
Mm. Eh. Eh. Mm.
Hao na vyakula vyao, na wewe unatakiwa usitile tumbo hapo, sio unakula chochote.
Unakula chochote. Mm.
Umeona bwana, kuna picha picha pale ya mdudu, lakini mdudu wenyewe sijajua ni mdudu gani, kangarusi kangaroo.
Mm. Eh.
Umeona bwana, kachukua pale ni vyakula vya kopo ambavyo vilikuwa vimeshaharibika haribika.
Mm. Eh.
Nikapata na
Mm.
pombe fulani sijaijua lile jina ni limeandikwa kwa lugha zao za kina nani, lakini ilikuwa imenywiwa nusu.
Eh. Nusu. Nusu imeachwa.
Nusu imeachwa. Umeona bwana.
Aha.
Basi kilichotokea mwanangu, mimi nikakusanya vile nani na matunda matunda.
Mm.
Umeona bwana, alikuwepo na maepo maepo nini ambayo kama ameonekana ya muda mrefu, nikasogeza nikaja wana, ikawa kama sherehe.
Mm. Pale wakati umefuata vile vyakula, umekutana kuna kichwa na kuna hiyo kopo. Kile kichwa kimewekwa tu kuna mavitu mengi mengi au kipo kuna kinani fulani hivi, yani bado kina hali nzuri?
Kipo kwenye hali nzuri, hakijatupwa muda mrefu.
Dampo lile linakuwa ni sio machafu chafu sana.
Hapana, sio kama dampo zetu. Yaani ile pale ni eneo ambalo wenyewe wanahifadhia kwamba kunakuwa kuna fuko mle leusi linawekwa.
Eh.
Umeona, na lile lenyewe lile sehemu imepigwa kama la silver fulani, alafu lile fuko wao wanaweka ndani ya lile fuko.
Mm. Eh.
Umeona bwana, na mle ndani vitu vyote vinavyowekwa vinakuwa ni vitu ambavyo Wao hawaweki sana muda mrefu, na maana vinakuwa havijaoza kama sisi huku kwamba nani, unakuta ikishakaa yani kama vile wakishatupa, na maana baadaye wale wanakuja wanatupia samaki nje, umeona bwana, yani wanakungutia nje, umeona bwana.
Mhm. Mm. Eh. Mm. Eh.
Kwa hiyo walikuwa na utaratibu, zile pale zinakuwa hazikai muda mrefu.
Haziharibiki.
Na mimi pale ule mzigo nimeukuta, ina maana jana yake usiku ndo waliutafuna,
Kwa hiyo bado yuko vizuri.
bado yuko vizuri. Kwa hiyo
Alikuwa amechomwa, amekaangwa au amerostiwa?
yule alikuwa ameokwa,
Ameokwa. Mhm.
yani ina maana alibanikwa, hakupikwa wala hakukaangwa na mafuta, bali ameokwa kwenye jiko ambalo la kumwokea.
Alibanikwa. Mm. Mm. Eh.
Kwa hiyo ukimwangalia wale wajamaa wataalamu kwa kuoka, unaweza ukasema huyu mbichi, lakini ukinyofoa hivi unakuta mzigo uko vizuri.
Mm. Eh. Yuko vizuri. Eh.
Kwa hiyo nikafanikiwa kuchukua, nikarudi, na siku hiyo ikawa sherehe kama kawaida, tukala.
Mm. Mm. Mkala. Mhm.
Umeona bwana, siku ya pili yake hatujatoka.
Mm. Mm.
Umeona bwana, tuna
Chakula kilikuwa mzigo ulikuwa mkubwa.
si mzigo tunakula
Kwani ilikuwa ni kama kiganja hivi au alikuwaje?
baba jodali au kama kiganja jodali au sehewa.
Anakuwa mkubwa kiwango gani?
Yule papa mdogo bwana,
Yaani ni kama hivi.
sio kama hivi, yani mzigo huu kwa sababu yule hana umbo refu, bali ana uzito.
Ah, hivi. Eh. Mm. Ah.
Yani anakuwa ana mnofu sana, si mwiba mmoja kati.
Eh. Anamwiba mmoja.
Yule bwana steki, samaki wenyewe hapa Bongo wanakula washua tu.
Ah.
Mwenzangu mimi utamla yule?
Bei.
Asibeki si kama nguru. Watu wengi wanajua nguru ana chumvi, kumbe wanakula nguru alioharibika. Nguru mwenyewe utamla?
Ngulu ana bei. Kwa hiyo yule ngulu mwenye chumvi chumvi sio mwenyewe yule.
Nguru yule si tayari kashafeli, kwa vile samaki mwenyewe ana thamani.
Mm.
Umeona bwana, inakulazimu wewe hata aliyoharibika atengenezwe.
Ah, sasa umeniambia kitu leo hapa. Mimi nishakula huyo. Lakini yule ambaye mwenye chumvi. Kumbe nilikula ambaye ameharibika.
Baba huyo ulokula ni wa hadhi yako, kutokana yule mwenyewe mgusi. Yule mwenyewe humgusi. Umeona, yule ni gold fish bwana. Mvuvi mwenyewe anaweza kavua miaka karibuni 5 na asije akamla nguru.
Eh. Eh.
Ni samaki ambao ukimpata tu ukifika ufukweni unachukua hela nzuri.
Okay.
Baba utamla huyo? Ni samaki ambao ukifika tu ufukweni unachukua pesa nzuri.
Mm.
Ila kwa vile yuko na samaki, hata huko baharini akikutwa aliyeharibika,
Mm.
amepoewa, ameharibika, amepata dharuba fulani, anachukuliwa, anachanwa yule.
Mm.
Akishachanwa anawekwa chumvi nyingi, anazindikwa yule.
Mm. Ah.
Chumvi ile inajitengeneza, inakuwa kama maji au kama jasho, inaingia kila sehemu ya mwili wake, anaanikwa.
Mm. Mm.
Akishaanikwa ule tayari yuko hapo, anaweza akakaa miaka 3 4 kwa ajili ya matumizi, lakini anakuwa ameshaharibika katika hali ile ya ubichi, alikuwa tayari ameshaharibika.
Mm. Ah, okay. Mm.
Wewe sasa mwenzangu mimi, ambao katika maisha yako ulikuwa unajua nguru asili yake ni chumvi, yani hapo baba umedunda.
Mm.
Yule unaokula wewe ni yule ambaye tayari hayuko sawa, ameharibika, ametengenezewa mazingira, kwa sababu ni samaki mwenye thamani.
Ameharibika, ameoza. Eh.
Umeona, hata akifanywa hivyo bado ataliwa.
Ah, okay.
Ndio maana unamchukua wewe, unaenda unambambika kidogo kwenye maji, ni upunguze chumvi.
Eh.
Umeona bwana, na mpaka akili yako imekutuma kuhisi kwamba samaki yule asili yake ni hivyo.
Eh.
Umeona, hiyo ni mawazo tu. Umeona bwana, ukweli kwamba ni samaki ambao walioharibika ndio wanatengenezwa kwa ng'onda.
Lakini ukweli ndo huo. Yule mlimla siku ngapi au siku hiyo hiyo?
Yule tulimla siku hiyo, umeona, lakini siku ambazo kama mbili zilizofuata tulikuwa tunakula vile vyakula ambavyo vilikuwa kwenye kopo, lakini tulikuwa tunakula kwa uangalifu kwamba kidogo kidogo, umeona bwana, ili tuweze kuna ni mwanangu sasa katika ile pombe
Mm. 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 Eh. Eh, mlichukua na pombe?
tulichukua pombe alafu hatujajua, ndio sikiliza sasa kilichotokea.
Mkanywa? Eh.
Kuna mwana
Alizimia.
alizima kutokana ile pombe, umeona bwana.
Mm. Eh.
Kumbe katika unywaji wake kuna vitu inachanganyiwa,
Ah, haipigwi hivi hivi.
haipigwi hivi hivi baba, unazimua.
Wanaita kuzimua. Eh.
Na ile pombe ilivyoangalia katika material iliyotengenezwa pia yuko nyoka.
Eh.
Baba,
Nyoka sumu yake au nini?
nyoka ile sumu ya nyoka, watu wanatengeneza mvinyo.
Aha. Mkapiga hiyo.
Yuko pale nyoka. Kumbe baba kuna uzimuaji wake.
Uipoze.
ambayo kuna kinywaji ambao vingine vinamixiwa.
Mm.
Umeona, baadaye vitakuja kuwekwa barafu, zitakuja kuwekwa ndimu au limao.
Mm.
Umeona bwana, yani kuna vinywaji ambayo inaipoza ile mpaka inafikia katika hatua fulani, na katika kunywa ina kipimo, ila hicho kipimo sisi hatukukiona, tukiona kitarumbeta ndo ishu, yani ile umeona bwana, kumbe katika kile kifuniko kina namba 1 mpaka namba 5.
Okay. Eh. Eh. Mhm.
Wewe hata uwe mlevi vipi huwezi ukanywa katika namba 5.
Ah.
Nakumbuka hapo imeshapozwa, yani ina maana mtu anaweka namba 3, anamimina kile kizibo, inapigwa mixer, ndo inapatikana uzito.
Eh. Mm.
Sasa ile barafu, ndimu na hizo mixer ndo mtu anagonga na stimu yake, sio mchezo.
Eh.
Mwanangu mmoja mbishi, umeona bwana, huyo mwana anaitwa Selemani Baruti, mzee Sule, mtaalamu mmoja sasa hivi wa bodi za basi.
Eh. Eh.
Jamaa ajifanya anajua sana pombe.
Eh.
Umeona bwana, akaanza ome bwana, mtaalamu, hizi pombe ninazijua.
Eh.
Umeona, tukamwambia basi fresh mwanangu, wewe usipige tarumbeta. Umeona hapo kuna nyoka huyo.
Eh.
Umeona kama vipi wewe? Tumix na maji.
Eh.
Umeona bwana, tumemix maji, lakini mshikaji kugonga
Mm. Mm.
maana ndo alikuwa kama testa.
Ah, yeye.
Tumetulia dakika kadhaa, tuna yuko kama vile yani kama transformer nani, kama generator inawashwa pale inapoanza ile mikiki mikiki yake.
Eh.
Mwamba vipi? Oya vipi?
Eh.
Umeona mtu katoa macho anadunda dunda, baada ya dakika kadhaa mwana akaanza kutoka manundu.
Eh. Eh. Manundu
Yani akaanza kutoka manundu. Mwana akaanza kutoka manundu kama nungunungu yani.
yanachomoza. Eh. Eh.
Umeona bwana? Wewe mwanangu, usije ukageuka zombi.
Eh.
Umeona mwamba anaambia vipi?
Eh.
Unasikia uchungu. Sasa mwanangu sielewi, lakini kila eneo anatoka manundu, ndo kaona sijui ndo zile sumu za ule nyoka, yule mwana anatoka manundu.
Mm. Mm.
Lakini bahati nzuri yale maji tukamnywisha anywe yani kwa wingi.
Mm. Maji yenu.
Maji yale sasa tukamnywisha mwana anywe kwa wingi, akanywa maji, kunywa maji, mwisho wa siku umeona bwana, inabidi atoke mshikaji mwingine katika harakati zile, akaangalia angalie kule katika ile dampli kama kuna chochote.
Eh. Mm. Mm.
Bahati nzuri akapata maziwa, lakini yaloganda. Umeona bwana, maziwa ambayo yameganda.
Eh, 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 eh.
Umeona, tukaja tukayatiatia na akanywa.
Mm.
Umeona, kunywa mwana akaja akapata afadhali, ila yale manundu bado anayo.
Mm.
Umeona bwana, yale manundu bado anayo.
Eh.
Basi tukawa ndo hivyo, safari linaelekea, lakini mwana
Ana manundu.
yuko kama nungunungu.
Eh.
Kaharibika kwa sababu mshikaji waiti.
Eh.
Umeona bwana, sasa yale manundu alipotokeza, we acha mwanangu mpaka ugokoni.
Eh. Eh. Ndio huyo Sele.
Bwana Sele Baruti mwenyewe anajiita King Sule, umeona, au King Solomon, yani mfalme Selemani, mtaalamu wa bodi za mabasi hizi.
Mtaalamu wa mabodi. Eh. Eh. King Sule. Eh. Za basi. Eh. Yuko wapi?
Sasa hivi yuko maeneo kama Shinyanga huko.
Ah.
Yuko na Waarabu fulani, yeye si mtaalamu wa kuwasukia, ukimpelekea chisesi anatoa bodi, yani basi kama imetoka mbele kumbe imesukwa bongo.
Ah, okay.
Sasa jamaa yule mwanangu akapata afadhali.
Mm. Mm.
Siku hiyo sasa mambo yakaja kubadilika mle story katika ule mjengo ambao walile meli.
Mambo yalibadilikaje?
Umeona mambo yalibadilika kutokana, ilikuwa siku mbaya kwetu.
Ilikuwaje?
Hiyo siku bwana mwenzetu tukamwambia akafate msosi kama ilivyo kawaida yetu za mkwazamu usiku.
Ni usiku. Eh.
Mwana akabugi.
Aha.
Wakati ameenda pale, kuna sehemu akaja akakanyaga, kukawa kama kuna oili chafu.
Ah, alama ikabaki kwenye mguu.
Alama ile, umeona bwana eh?
Eh.
Ushaona bwana?
Eh.
Na sisi wote mle tulikuwa tuko pekupeku.
Hamkuvaa viatu.
Hatukuvaa viatu.
Kwa nini hamkuvaa viatu?
Hatukuvaa viatu, tulihisi kwamba vinaweza, yani pekupeku hiyo unapokuwa sio kwamba ulipo, yani unapoenda
Mm. Ndio unaenda pekupeku.
kwa ajili ya unatembelea vidole vya mwisho ile katika kunyata ile.
Mm. Eh, eh, eh.
Umeona viatu tukawa tunasiri labda unaweza ukatoa aina fulani ya nani ya mlio au nani, umeona bwana Lakini pia Soli ile pia inaweza ukatengeneza mazingira fulani pia ikaonekana sehemu, lakini vidole unaweza lakini mwana alibugi, alikanyaga mafuta yale machafu.
Milio. Eh. Eh. Mm. Mm. Eh.
Umeona bwana, baada ya kukanyaga akachukua mazingira fresh.
Hakujua kama kakanyaga au alijua?
Hakujua kwa sababu usiku na kiza, yani umeona bwana, na utumii tochi wala nini kwenda yale mazingira.
Aha. Eh. Eh, eh, eh. Aha.
Kwa hiyo yani unatumia akili nyingi sana kwa ajili ya ile kupata ile, kwa sababu location ushaijua, unakuwa uyumbi.
Eh. Eh.
Mwana wakati amechukua mazagazaga nani, kumbe kanyayo fulani yani.
Mm.
Alafu yani sio kwamba yani nyayo nani, kwamba yani nyayo mbili au nani zote, yani ni sehemu ndogo tu ya mguu ambao pale ilionekana.
Mm. Eh. Mhm.
Alafu kila anavyoenda alikuwa anaacha ile alama.
Alama. Mm.
Jamaa wale wakastuka,
Mm. Aha.
fika wale wanakuja kutupa kama kawaida, sasa wanakuja kutupa mchana, kuja kuangalia mwanangu, wanakuta mazingira pale tofauti, yani mwana kama alikuwa mapepe fulani.
Eh, eh, eh. Mm. Aha. Mm.
Basi inabidi waanze kufanya search mle.
Mhm.
Search ile siku ya kwanza hawakutuona.
Mm. Mlijua kama wameanza kututafuta?
Tulikuwa tunasikia movement, umeona, ila na walifika mpaka kabisa eneo ambalo sisi tu wanakaribia kutufikia, umeona bwana, lakini kwa siku hiyo hakuweza kutuona.
Eh. Mm. Eh. Mm. Mm.
Siku ya pili wale jamaa wakaanza tena, yani kama vile hawaamini kwamba hii haiwezekani, umeona bwana, hii lazima wanafanya, sababu ile dude si kubwa sana.
Mm. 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 Eh, eh,
Kwa hiyo walikuwa wanatafuta sehemu nyingi, umeona bwana, wanatafuta wanachoka wanarudi, watafuta wanachoka wanarudi, umeona bwana.
eh. Mm.
Siku ya tatu wale jamaa wakatugumia.
Mm. Wakawagomea. Kabla ya kuwagomea, nilikuwa nimesahau kukuuliza kitu. Mlikuwa mnajisaidia wapi?
Kujisaidia mzee, yani kuna vitu vingine ukishakuwa katika mazingira, umeona bwana, huwezi ukatafuta choo, huwezi ukatafuta, yani kuna vitu vingine yani, umeona, inatakiwa ukaushe katika hali ya, yani kama unakuwa mwanaharakati, kuna baadhi ya mazingira, yani zile huduma nyingine ambazo wewe za kawaida kibinadamu unazozipata inabidi wewe uzikaushie.
Mm. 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 Mm.
Kwa sababu gani? Huwezi ukapata choo mle. Wewe sehemu yoyote mle unapojisikia unakunya, na sehemu yoyote mle unapojisikia unakojoa.
Okay. Eh.
Alafu vyakula tunavyokula hivi sasa vya baadaye ndio vilikuwa vinatuletea choo, mikate simeisha.
Mm. Eh.
Hivi vyakula vyao vya ajabu ajabu, kama huyo Sule alikuwa analisha kweli kweli, huyo mwenye manundu, huyo mwana mwenye manundu, sababu yeye alikuwa mtu wa nani nani, anakuta mikopo ile, umeona bwana, alikuwa analisha sana, umeona, vilikuwa vinamkataa vile.
Eh. Wakula sana. Eh, eh. Eh. Aha.
Kwa hiyo kunya au haja ndogo, sisi tulikuwa hatuchagui sehemu.
Ah. Tumia tafsida hapo wakati unatamka kujisaidia haja kubwa.
Kujisaidia haja kubwa tulikuwa hatutafuti sehemu maalum popote
Eh. Popote. Unaenda tu wapi hapo pametulia?
unapoona panafaa, na maana kuna sababu sio kujisaidia kwenyewe, tulikuwa tunajisaidia usiku.
Au usiku. Eh.
Umeona bwana. Kwa hiyo unapoona ile, ila tu yasio yale mazingira ambayo nyinyi mnakaa, yaani sehemu lile eneo ni moja, lakini kila mtu alitake pose kwenye box, yani kuna mibox mikubwa mikubwa, umeona bwana.
Mm. Mnakaa. Mlikuwa mnakaa sehemu moja? Mm. Eh, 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 eh.
Umeona kulikuwa kila mtu anakaa kwenye engo yake, ushaona bwana.
Mm. Mhm.
Sasa mwamba wamemdaka, wale wamestuka, kustuka katika kufuatilia, yani mwana aliyekanyaga ndo wa kwanza kumdaka,
Mm. Eh. Eh. Walimjua.
yani sehemu aliyokaa, yani ndo walipopitia wao, ndo nani.
Aha.
Sasa kumdaka
Mm.
mwamba inabidi acheze kisago,
Wampige.
apigwe ili ataje kwamba uko peke yako humu.
Aha. Mm.
Mwamba akasema bwana, mimi sipo peke yangu, sababu ambaye ongea la sivyo sasa hivi tunakutupa kwenye maji.
Mm. Eh.
Umeona bwana, yani sasa hivi tunakufunga vitu vizito tunakutupa.
Mhm.
Umeona, mwamba inabidi ataje, kutaja inabidi sisi tutiwe nguvuni.
Mm. Aha.
Kutiwa nguvuni, wale mabwana wakaanza kutusulubisha na kazi zao.
Mm. Kwa mara ya kwanza ambako walikuja wewe ulikuwa umekaa peke yako. Walikuja peke jamaa ndo waliwaleta au ilikuwaje?
Yaani si kwamba labda mimi nimekaa peke yangu kwamba nipo mbali na wenzangu, hapana, bali lile eneo ni moja.
Mm. Mhm.
Umeona, yani tuseme kama ni chumba kikubwa ambacho hicho chumba kina mikorokoro mingi, lakini kila mtu anakaa kwenye korokoro lake.
Mm. Eh.
Umeona bwana?
Mm.
Sasa mle ina maana sisi tulichofanya kwamba ni kuchomolewa, kwamba hapo kuna mtu, pale kuna mtu, pale kuna mtu.
Mm.
Kwa hiyo kama wali vile.
Eh.
Tukawa hatuna ujanja kwa sababu eneo ni lile lile.
Mm.
Umeona bwana, ila tu tulikuwa tumekaa tofauti tofauti.
Eh. Neno la kwanza kukusemesha wao lilikuwa ni lipi na mlitumia lugha gani kuzungumza nao?
Bwana pale
Mm.
lugha kwanza ilikuwa mgongano.
Ha?
Pale kulikuwa hamna mambo ya kuelewana.
Mm.
Pale ni vitendo. Ama vitendo vyenyewe ni makofi, mateke. Umeona bwana?
Yeah. Eh.
Alafu tulikuwa sasa
Eh.
tunaikaribia sasa Mozambique.
Mm. Mozambiki.
Kwa sababu sisi lengo silikuwa tunakuwa tunaelekea, ina maana Richard Bay, nani West London, yani sehemu zile ya za bichi bichi mpaka tuingie Durban.
Eh.
Umeona bwana? Sisi tulikuwa tunaingia South Africa, lakini sehemu zile za Richard Bay, Port nani West London, umeona, kuelekea yani maeneo yale yale ya ukanda wa bichi ule, ambao hiyo tukishafika maeneo hayo kama Durban fresh, sababu lazima sisi tufikie bichi.
Mm. Mm. Target yenu ilikuwa kwenda South Africa.
Alafu hapo kila mtu ndo atajua aelekee wapi.
Ah, mfike kwanza hapo.
Tufike hapo. Na hapo kwenyewe tulikuwa tunafikia lengo letu, sababu hatuna ndugu, hatuna nani nani.
Eh.
Umeona bwana, na kama ndugu wengine tuliokuwa nao ni ndugu ambao mtu hauna mawasiliano nao ya karibu, lakini walikuwepo watu wanaishi huko, lakini sasa mpaka tufike pale tufanye utaratibu wa kuwatafuta.
Eh. Mm.
Umeona, na uende yale maeneo, umeona bwana, kwa sababu sisimu ni issue.
Mm. Mm.
Umeona bwana.
Mm.
Kwa hiyo sisi kwanza ilitakiwa tufikie beach. Beach ndio mpango mzima.
Okay.
Ndio maana nakwambia tulikuwa tunalenga eneo za nani hizo za Richard Bay, sijui West London mpaka Durban, yani kwa ajili ya beach ambayo ndo salama yetu.
Mm. Ehe, walivyowakamata?
Vitendo, makofi, hujakaa vizuri, tukapelekwa sehemu kwanza ya kufanya usafi siku nzima.
Eh.
Hamna chakula wala nini. Tulikuwa tunafanya tu usafi, unaona bwana.
Eh.
Hapo tena hatuna ujanja, inabidi tuwe mpole. Sasa yule mwana naye mwenye manundu akamuuliza, umeona, yani wakawa kama wanamuhoji, lakini sasa lugha si ndo mgongano.
Mm. Eh.
Akamwambia vipi?
Mm.
Yani kwa ishara, mwana naye akatoa ishara kwamba umeona bwana kagonga mtungi, wakacheka kishenzi.
Ah, aliuliza kuhusiana na Manundu.
Kuhusiana na nisi wanajua, akamwambia vipi?
Eh.
Akaona huyu kashobokea ule mtungi, umeona bwana.
Kwa hiyo Sule akajibu hivi.
Akasema alcohol, umeona ndo neno ambalo analijua, umeona bwana, hivi wale sawa, akamuelewa, wakacheka sana.
Eh.
Lakini tukaendelea kuwa chini yao.
Mm.
Mwisho wa siku wale jamaa wakaona hao tukisonga nao mbele matatizo,
Mm.
na tukisema tuwaue hawa vijana wadogo, umeona bwana.
Mm. Mhm.
Yani ilikuwa imani tu, wale jamaa wanaga itikadi hizo, yani walikukunani wanakufunga nati nzito zile, unatupwa kama nanga, yani ukienda chini, yani ugeuki, yani moja kwa moja.
Mm. Mara nyingi wanafanya hivyo.
Mara nyingi wanafanya hivyo kwa kipindi hicho.
Kwa kwenu ilikuwa kama bahati.
Lakini kwetu sisi mizimu, Mungu, yani vyote tulivyoviomba vilitusaidia.
Mm. Eh.
Hatujui pale alotusevu nani, lakini ni imani kwamba ni Mungu.
Eh.
Lakini inawezekana hata Mungu alimaindi sisi kufanya vile, mzimu ukatusaidia, hatujui.
Eh. Eh.
Umeona bwana, sababu Mungu naye apendagi vitendo vingine, umeona, ila tu ndio hivyo, hatukuwa na imani kwamba nani aliyetusaidia, ila itikadi tusema kwamba Mungu ndiye aliyetusaidia.
Eh. Eh. Ehe. Eh. Mhm.
Mle ukishakuwepo hakuna dini, yani mle unakuwa na imani na lako moyoni, utakaloliomba ndio hilo hilo.
Mm. Mhm.
Umeona, kama unamwomba Mungu utamuomba kimya kimya. Ushaona bwana, maana wao wenyewe kuna maeneo mengine wameandika kabisa wale jamaa kwamba sehemu hii Mungu hayupo.
Mm. Ah, mule ndani.
Kwamba ni ile eneo Mungu hayupo.
Eh.
Kwa hiyo sasa wewe utajua mwenyewe ukiingia ndani ya mkono nani yako.
Mm.
Basi wale jamaa wakapanga watutose.
Eh.
Wakapanga wawatose. Mlifanya kazi kwa siku ngapi?
Yani mle sijajua kwamba ilikuwa katika yani kama ni zaidi ya siku moja kwamba tulikuwa tunapiga na nani, umeona bwana, sometime wakawa anatuzingatia msosi, ila yani ina maana kama ukigonga leo ndo mpaka kesho hiyo.
Lakini zaidi ya siku moja. Mm. Ah.
Walikuwa wanatuzingatia hivyo, umeona bwana.
Mm.
Maji
Walikuwa hawapi mara tatu, asubuhi, mchana, jioni.
hiyo ratiba se baba zetu walikuwa wanatuona kama vile yani sasa tushaharibu, alafu tena tushibishwe tunenepe. Umeona, sababu wao wenyewe wanapanga jinsi gani ya kuwatengenezea sisi mazingira ya kutuua.
Ah, okay.
Basi kilichotokea pale, wale jamaa
Mm. Yeah.
wakachukua boya.
Aha.
Boya ni kama life boat.
Mm.
Umeona bwana, wakaingia.
Boya lifeboat
Yani si boya ni zile ni kama life boat hizi nani, yani napozungumzia boya, boya yenyewe inakuwa kama boti mfumo wake, yani sio kubwa.
ukubwa wake na lazima muingie ndani. Eh.
Umeona, sio kubwa. Umeona, yani ni wastani tu, lakini kwa sisi tunakaa, ila lina mfumo wa boti, yani ni boya.
Wote. Mm. Eh.
Maana tukisema boti, boti ni kitu ambacho kinakuwa kuna injini, umeona bwana, kuna nini vitu, lakini lile ni mfano wa boya.
Mm. Eh. Na sio life jacket la kuvaa lile, sio hilo.
Sio la kuvaa, kwa sababu sisi wenyewe mle tulivyoingia tulikuwa sisi kama sisi, ila baadaye tukapata, kabla tunaanza hapa nani kwenye kutoswa sasa, kwamba wakapanga watutose.
Ah, okay. Mm. Mm.
Kututosa wale jamaa wametutosa usiku.
Usiku. Mhm.
Wakawa nakatisha ile, umeona Mozambique Republican ile kule, umeona bwana, ni maili ndefu sana ni mpaka kuipata hiyo nani, lakini wale si wanajua area kwamba sasa tumeshaingia eneo fulani, umeona bwana, wale wakatutosa,
Mm. Mm. Mhm. Waliwatosa, waliwapa nini na nini?
walitupatia Bible
Mm.
tuombe Mungu kama kuna Yesu nani, yani wewe angalie, wewe Muislamu, wewe Mkristo, yani wewe utajua utaomba vipi.
Mm.
Kama utamuomba Yesu, utamuomba Muhammad, utajua mwenyewe.
Mm.
Umeona bwana. Lakini hiyo pia kuna maneno humo mazuri ya kukusindikiza wewe kuelekea kuzimu. Umeona bwana. Kwa hiyo unatambulishwa sasa, uwe na imani kwamba muda mchache ujao wewe unaweza ukawa uko katika dunia nyingine.
Mm. Mm. Okay.
Umeona bwana.
Mm.
Kwa hiyo ile umetupa kwa ajili ya kututengenezea kwamba misingi kwamba sisi ni tujisomee wenyewe.
Mtajua wenyewe.
Yani kawaida mtu anapozikwa huwa si anakuja pale shehe au kiongozi yoyote wa dini mbalimbali anakuja kutoa neno la mwisho na kumwombea dua yule marehemu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa sisi kabla hatujafa tukaambiwa tujiombee wenyewe.
Katika shughuli zetu za kila siku, tukiwa juani au kivulini, kuna kitu kimoja miili yetu huhitaji: maji. Sio maji tu, ila maji yenye viwango bora na yanayopatikana Tanzania nzima. Maji haya ni uhai.
Kata kiu yako na maji ya Uhai kwa bei rahisi kabisa na ujazo usio na mpinzani. Kwa wakala piga simu namba alama ya kujumlisha 255 719 498 500.
Maji ni uhai.